Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kwa nini Afrika hadi sasa imeponea kupata idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona? Tunaangalia namna bara hili linashughulikia janga la korona. Walikuwa tayari wanakabiliwa na njaa na ghasia. Maisha yakoje kwa wananchi wa Afghanistan wakati huu wa korona? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Idadi ya waliothibitishwa kupata maambukizi ya virusi vya korona duniani imepita watu milioni 5 huku kasi ya maambukizi ikizidi kuongezeka katika mataifa mengi. Zaidi ya watu 300,000 wamefariki dunia mpaka sasa. Katika takwimu hizi zilizotolewa ndani ya saa 24 zilizopita, zaidi ya theluthi mbili ni katika nchi nne pekee: Marekani, Urusi, Saudi Arabia na Brazil. Marekani bado ndiyo nchi iliyoathirika zaidi ikiwa na takriban theluthi moja ya maambukizi yote duniani. Zaidi ya watu milioni 1.5 wameambukizwa huku 100,000 wakifariki dunia. Maafisa wa afya wanasema idadi kamili ya maambukizi huenda ni kubwa zaidi kwa sababu wagonjwa wengi hawajapimwa. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa bado safari ni ndefu kabla ya janga hili kumalizika. WHO imesema Amerika ya Kusini kwa sasa ndio kitovu cha maambukizi. Macho yameelekezwa zaidi nchini Brazil ambayo jana iliipita Uingereza na kuwa nchi ya tatu iliyoathirika zaidi duniani. Nchi hii sasa imeidhinisha matumizi ya dawa za malaria kupambana na COVID-19. Rais wa Brazil ameunga mkono matumizi ya chloroquine licha ya kuwa hakuna ushahidi kuwa dawa hizo zinafanya kazi. Wagonjwa watalazimika kutia saini kukubali kuwa wanafahamu athari za kufanya hivyo. Wiki iliyopita waziri wa afya Nelson Teich alijiuzulu kazi hiyo wiki chache tu baada ya kuteuliwa kutokana na rais kusisitiza matumizi ya dawa hizo. Virusi hivi vimekuwa na athari kubwa katika ulimwengu wa michezo huku michuano mingi duniani ikifutwa. Michezo ya Olimpiki ya mwaka huu ya Tokyo imeahirishwa hadi mwakani. Lakini je, itaweza kuchezwa?
You cannot forever employ 3,000 or 5,000.
Huwezi kuendelea kuunda kamati ya maandalizi ya watu 3,000 au 5 bila kikomo.
You cannot every year change the sports schedule worldwide of all the major federations.
Huwezi kubadilisha ratiba za michezo duniani kila mwaka. Huwezi kuwaweka wanamichezo kwenye hatihati. Huwezi kuahirisha juu ya kuahirisha michezo ijayo ya Olimpiki. Kwa hiyo naelewa msimamo wa Japan.
Ugonjwa wa COVID-19 umeenea kwa kasi ndogo barani Afrika kuliko ilivyokadiriwa, lakini wataalam wanaonya hali huenda ikawa mbaya sana ikiwa mataifa yatatetereka katika mikakati iliyowekwa kudhibiti janga hili. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuanzishwa mfuko maalum wa kusaidia kupambana na COVID-19 huku kila nchi ikipata asilimia 10 ya pato lake la taifa, ikiwa na maana Afrika itapata dola bilioni 200 za ziada. Tayari Uingereza imetangaza mchango wake wa pauni milioni 20 za kusaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo barani Afrika. Mwandishi mwandamizi wa BBC barani Afrika Ansoy anaangazia jinsi Afrika ilivyoshughulikia COVID-19.
Katikati ya mji wa Mogadishu ni vita dhidi ya adui mpya. Somalia imegubikwa na vita kwa karibu miongo mitatu. Mifumo yake ya kiafya ni miongoni mwa mifumo mibovu zaidi duniani. Na sawa na mataifa mengine ya Kiafrika, Somalia ilichukua hatua za haraka kujaribu kudhibiti ugonjwa huu.
Horta muddo 3 bilooda
Miezi 3 imepita sasa, sijaona familia yangu pamoja na mtoto wangu mchanga. Kwa kuwa baba yangu na mama yangu ni wagonjwa wa sukari na bibi yangu anaishi na familia yangu.
Waxaa go'aan ku gaaray inaan.
Mataifa na miji yameweka amri ya kukaa ndani, kafyu na mipaka kufungwa katika sehemu tofauti barani. Faida yake ni dhahiri kwa sasa.
In certain countries we are seeing 30% 100% doubling on daily basis.
Katika baadhi ya nchi tulikuwa tunashuhudia ongezeko la maambukizi kwa asilimia 30 hadi 100 kwa siku, lakini baada ya marufuku tumeona imepungua hadi asilimia 5.
But with the lockdown, over time, it decreased to 5%. So sure, the lockdown played a very important role in slowing the spread of the pandemic.
Kwa hakika amri ya kutotoka nje imesaidia kupunguza maambukizi kwa kiasi kikubwa.
That we cannot
Lakini hatua hazifanyi kazi kama ilivyokusudiwa sehemu zote. Tulizuru mtaa wa Eastleigh, Nairobi.
Masuala ya mlipuko huu wa corona, sio wengi ambao wamejitokeza kupimwa. Pia wafanyikazi wa afya ni vigumu sana kuwapata. Tumekuwa tukiendesha gari tukitafuta, lakini hadi sasa zaidi ya saa moja hatujawapata.
Lakini Uingereza inasema msaada wake wa mipango ya kiafya barani utaendelea, hasa katika kuimarisha uwezo wa kudhibiti COVID-19.
So what we're looking at is the deployment of African
Tunatarajia kutuma wahudumu wa afya watakaosaidia juhudi za serikali za kukabiliana na virusi hivi kote barani Afrika.
COVID-19 umegusa kila sehemu ya maisha na inabashiriwa itaendelea kuwepo kwa muda mrefu zaidi. Watakaoibuka washindi ni nchi ambazo zitadhibiti kuenea kwake na athari zake na kuendelea na maisha ya kila siku kwa usalama. Lakini kwa sasa hakuna mwenye suluhu ya kuaminika. Anne Soy, BBC, Nairobi.
Na ili kuzungumzia swala hili kwa undani tunaungana naye Daktari Mark Nanyingi ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya mlipuko katika Chuo Kikuu cha Liverpool, Uingereza, na pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Dr. Nanyingi, tunaona maambukizi ya Afrika bado yako chini kuliko ilivyotabiriwa. Kwa nini hali inaonekana tofauti Afrika kuliko kwingine duniani?
Asanti sana Esther. Afrika kama jumuiya chini ya Muungano wa Afrika na pia ile Africa CDC ilikuwa imejitayarisha, manake ugonjwa ulifika baadaye kutoka zile nchi za magharibi na nchi za Ulaya. Kwa hivyo zile mikakati za kuzuia na kudhibiti kuzuia huu ugonjwa yalifanyika vizuri katika mataifa mengi ya Afrika, ingalau zile serikali zinaweza kosa nguvu au kukosa zile hela, lakini ugonjwa huu pia tunaona kwamba ni ugonjwa ambao umetoka kwenye nchi zile za kigeni ukija Afrika. Kwa hivyo kuna sababu kadhaa ambazo tunafikiria kama sisi wataalamu. Sababu ya kwanza ni kwamba Waafrika ni watu ambao wanatii sheria. Kwa hivyo Waafrika ambapo waliambiwa mkae nyumbani, muoshe mikono, muvae barakoa na mwezi pia kutumia zile vijua vidudu, yani sanitizer. Tumejaribu sisi kama Afrika kufuata zile njia zote. Kwa hivyo ile nidhamu ya Afrika pia imechangia katika kuzuia huu ugonjwa kusambaa hivyo. Na serikali nyingi za Afrika zilifanya mapema, zikafunga shule, zikaweza kufunga zile sehemu za burudani na kufunga usafiri wa kutoka nje katika zile ndege na pia katika majimbo tofauti kwenye kila nchi au katika zile boda ambazo utapata kwamba kuna nchi kadhaa zilizuia watu wasipite kutoka kwa boda zingine. Kwa hivyo yale mikakati ambayo shirika la afya la dunia na pia African CDC nyingi zimeweza kweli kufuatwa na nchi nyingi sana za Afrika.
Na ni hatua gani zingine wanaweza kuchukua kuhakikisha maambukizi yanasalia chini? Kwa sababu unasema Waafrika ni watu wenye nidhamu, lakini tumeona kwa mfano kama hiyo taarifa ya Ansoi Eastleigh, bado maisha yanaendelea kama kawaida. Watachukua hatua gani zaidi?
Kuna vyombo vya sheria ambazo kwa mfano tuchukue Afrika Kusini, walijaribu kufanya ile kuzuia watu kumove, ile lockdown kwa siku 21 na wakaendelea kuongeza. Mfano huo huo tumeona kwa nchi zingine kama Kenya, tumeona kwenye Ghana, kwenye Senegal. Zile nchi ambazo zimefaulu zaidi, tutaona nchi kama Rwanda ambayo haina kifo, ama nchi kama Uganda. Katika vyombo vya usalama, zile security forces wamejaribu pia ile kuhusisha wananchi kwamba ni lazima ikuwe jukumu la wananchi pia wale kukaa nyumbani na kutii amri. Kwa hivyo upande fulani utapata kwamba serikali zingine zatumia nguvu na pengine kwa njia fulani wananchi wafurahii, lakini ukiangalia kwamba kukaa nyumbani saa hizi ndio tunaweza sema ni dawa ambayo tunaweza sema kweli inaweza zuia maambukizi ya kutoka kwa mtu mmoja kwa mwingine.
Naam, asante sana Dr. Nanyingi kwa kuwasiliana na sisi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Afghanistan ina adui mpya COVID-19. Hospitali zake tayari zikiwa zinakabiliwa na shinikizo la vita vinavyoendelea, zinapoteza madaktari kutokana na kukosa vifaa vya kinga kazini, na watu wanahofia kufa kwa njaa, hawawezi kumudu kukaa majumbani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mapambano katika mstari wa mbele wa vita vya aina mbili. Hospitali katika harakati kali wiki iliyopita wakati ikipambana na virusi hatari, muda wa kuvaa silaha za kinga na barakoa, kujaribu kujikinga wenyewe dhidi ya adui huyu mpya. BBC imezungumza na madaktari kote nchini. Hakuna vifaa vya kutosha vya kinga kazini kama hivi kuwakinga na maambukizi. Daktari mjini Kabul akirejea kazini baada ya kupona ugonjwa wa COVID-19 hakutaka kutambuliwa.
Kuna mgogoro mkubwa kwa sasa. Tumepoteza madaktari wazuri watatu wiki hii kwa sababu ya COVID-19. Walikutana na wagonjwa waliodhaniwa kuwa wana virusi. Sababu yao ya kufa ni kwamba hawakuwa na vifaa vizuri na vya kutosha kuwakinga kazini. Inasikitisha, hatunao tena leo.
Familia katika maombolezo. Bakhtarin amempoteza kaka yake Fazil, mfanyabiashara, dada yake Gulkhmar na kakake mwingine Yusef. Daktari wa kwanza kutibiwa COVID-19 kwa mfumo ambao haukufanya kazi kwa familia nzima.
Nilimwambia daktari kuwa ikiwa vipimo vya kaka yangu vilionyesha ana virusi, kwa nini hukutujulisha? Waliniambia walifanya makosa, kisha wakatupima sisi sote. Lakini baada ya kusubiri kwa siku 13, kaka yangu wa kwanza akafariki dunia, kisha kaka mwingine na dada yangu akafa, na bado hatujaletewa matokeo ya vipimo vyetu baada ya mwezi mmoja na nusu.
Aliamua kuweka kwenye mitandao ya kijamii kuachilia hasira yake, akiwaaibisha maafisa waandamizi na kisha kuwalazimisha kumsaidia. Serikali inasema inafanya kila iliwezekanalo.
Wako sahihi kabisa. Watu wamekufa kwa sababu hakuna vifaa vya kupima maambukizi, na mfumo wetu wa afya haukuundwa kuhimili tukio kubwa kama hili, janga la virusi vya korona. Hii imetushtukiza sisi, ni taifa lililo katikati ya ghasia na mapigano.
Kuna masharti ya kufungia watu ndani, lakini si makali sana. Katika nchi ambayo mamilioni ya watu wanaishi kwa kujikimu kwa siku, njaa ni tishio kubwa na hatari zaidi. Wengi tayari wanaumia.
Sitishwi na virusi vya korona, lakini naogopa njaa. Virusi haviwezi kutuua sisi, lakini tuna uhakika wa kufa kwa njaa.
Katika baadhi ya misikiti wanakaa mbali kila mmoja na mwenzake katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa wengine wanaamini Mungu pekee ndiye anayeweza kuwaokoa na adui zao. Adui asiyeonekana anaweza kuwa tayari anasambaa kwa haraka karibu tu katika mlango wa jirani Iran, kilipo kiini cha maambukizi katika ukanda huu. Lakini hakuna vifaa vya kutosha kupima ili kujua. Kwa sasa katika hospitali hii ya dharura karibu na mstari wa mbele kivita wa Taliban, vita vya zamani bado vinagharimu maisha ya watu wengi. Madaktari wanawatibu waathirika wa ghasia. Ugonjwa hautarajiwi kufikia kilele chake katika mwezi mmoja au zaidi. Wengi wana wasiwasi huenda hali mbaya zaidi haijafika tu. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Rais wa Tanzania John Magufuli ametangaza kuwa vyuo vitarudi kwenye mafunzo kuanzia Juni mosi, hii ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita. Serikali ya Tanzania inasisitiza kuwa idadi ya maambukizi ya COVID-19 nchini humo imepungua sana. Hatua hii imetoa fursa kwa shughuli kuanza kurudi kama kawaida, hasa katika shule na vyuo, licha ya jamii ya kimataifa kukosoa namna nchi hiyo ilivyoshughulikia ugonjwa huu. Rais Magufuli amewataka maafisa husika kuandaa mazingira Ya kufungua taasisi hizo za elimu. Serikali inasema kiwango cha maambukizi kimepungua. Tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam. Sami, rais alikuwa amesema mashine za kupima zilikuwa na tashwishi. Hivi sasa wanatumia kigezo kipi kubaini kuwa ni kuna maambukizi yamepungua?
Karibuni utagundua kwamba wanaangalia zaidi wagonjwa walioko hospitalini, na wamesema kwamba miezi ya hivi karibuni idadi ya wagonjwa mahututi ambao wamekuwa wakilazwa hospitalini kwa mujibu wa maelezo yao na namba zao ni kwamba imeshuka sana, na hata hospitali zingine kutokuwa na wagonjwa kabisa. Kwa hivyo inaonekana hichi ndicho kigezo ambacho kinatumika zaidi, kwamba ikiwa watu wengi wanaonyesha labda dalili chache tu na si watu mahututi na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, basi labda hilo si tatizo. Lakini unapokuwa labda na wagonjwa wengi katika hospitali na mahututi, hilo ndilo jambo ambalo wamekuwa likiliangalia zaidi, na kwa mujibu wa takwimu walizonazo ni kwamba wameona hospitali hazina wagonjwa wengi mahututi, na hivyo ni sawa kusema kwamba ugonjwa umepungua nchini na shughuli zingine zirejee kama kawaida, kama ulivyosema vyuo pamoja na shule za sekondari.
Kipaumbele kwa sasa ni wanafunzi wa vyuo na wa kidato cha sita. Kuna mpango wote umetangazwa kwa wanafunzi wengine?
Mpango haujatangazwa bado, na Rais Magufuli amesema mapema leo kwamba wataanza na haya makundi mawili kwanza, lakini pia wataangalia namna gani ambavyo mwenendo wa ugonjwa utakwenda. Maanake ni kwamba ikiwa itaonekana kwamba maambukizi yamepanda na labda sasa hata wagonjwa mahututi wamepatikana wengi katika baada ya kufunguliwa kwa shule kwa sekondari kidato cha sita pamoja na vyuo, basi inawezekana hatua zingine zikachukuliwa kwa ajili ya kudhibiti hilo, kwa sababu hili tunaliona pia hata nchi zingine ni kwamba wanapoondoka katika hizi lockdown, makataa ya watu kutoka katika majumbani kwao, au wanapolegeza masharti mengine yoyote ya kudhibiti virusi, wanaangalia ule mwenendo wa ugonjwa utakuwa vipi. Ikaonekana kwamba unaonekana kama vile kutisha na maambukizi yanakuwa makubwa, basi yale masharti yanarudishwa tena. Nadhani hichi ndicho ambacho kitafanyika hapa sasa, na ikionekana kwamba mwenendo hauridhishi, basi hatua zingine zitafanyika kwa ajili ya kudhibiti mwenendo.
Naam, na mikakati iliyowekwa pengine ya kuwapima joto wanafunzi au itakuwa maisha kama kawaida?
Hili haliko wazi sana. Kilichotangazwa leo ni hiyo tarehe tu kwamba vyuo pamoja na kidato cha sita watarudi. Na sasa rais amesema wizara husika katika wanaoshughulikia kiwango hiki cha elimu, vyuo vikuu pamoja na kidato cha sita wakutane sasa ili kuangalia namna gani ambavyo utaweka mazingira ambayo yatakuwa salama kwa shughuli hizi kuendelea kama kawaida wakati maambukizi yakidhibitiwa. Tunaona pia wametangaza pia hata kurejea kwa michezo. Vivyo hivyo rais amesema kwamba wizara ya michezo pamoja na wizara ya afya wakutane, wajue ndio sasa tumerejesha michezo, tunafanya namna gani, ni mikakati gani, ni nyenzo gani ambazo zitumike sasa kuhakikisha wakati shughuli hizi zinaendelea, basi hata maambukizi pia yanadhibitiwa.
Naam, asante sana Sami. Huyo ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Mapigano ya hivi karibuni katika jimbo la Jonglei nchini Sudan Kusini yamesababisha vifo vya mamia ya watu na wengine wengi kujeruhiwa. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limeelezea kwamba kutokana na janga la korona, uwezo wake wa kufanya upasuaji ya kimatibabu umepungua kwa asilimia 30. Kutoka Nairobi, Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi.
Shambulio la hivi punde lilitokea katika eneo la Pieri ambapo watu waliojihami kwa silaha walivamia vijiji katika eneo la Pieri na kuchoma nyumba, vilevile kuwateka nyara watoto na wanawake na kuiba mifugo wengi. Kuna maelfu ya watu ambao walitoroka makwao na kuelekea katika vichaka, na hadi kufikia sasa kuna tathmini ambayo inaendelea kudadisi idadi ya watu ambao wamejeruhiwa na wale ambao wamefariki, kwani kuna watu wengi sana hawajulikani waliko. Umoja wa Mataifa umetuma vikosi vyake katika eneo hili kulinda usalama, lakini hali bado inaendelea kuwa tete.
Visa kama hivi vimeendelea katika taifa la Sudan Kusini licha ya mahasimu Rais Salva Kiir na aliyekuwa kiongozi wa waasi Riek Machar kutia saini mkataba wa amani. Wameshindwa hata hivyo kubaini idadi ya majimbo katika taifa hilo na watu ama viongozi watakaoongoza majimbo haya, na hii imetoa fursa kwa visa kama hivi kuendelea. Kumbuka hili ni taifa ambalo limekuwa katika mzozo wa wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 6 na hali ni duni, miundo msingi ya afya imesambaratika kabisa, na taifa hilo linakabiliwa na baa kubwa la njaa kufuatia mafuriko na vile vile kiangazi kikubwa. Kwa hivyo kuna wasiwasi miongoni mwa mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kuwa iwapo swala kama hili halitaweza kutatuliwa, basi taifa hili huenda likaingia hata katika janga kubwa zaidi la kibinadamu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Sasa tuangalie tukio hili la kuvutia kutoka China ambako mtu na mke wake wamekutanishwa tena na mtoto wao wa kiume baada ya mtoto huyo kutekwa nyara miaka 32 iliyopita. Kupotea kwa mtoto wao Mao Yin akiwa na umri wa miaka 2 mwaka wa 88 kulisababisha kutokea kesi mbaya kabisa za watoto kutekwa nchini China. Kwa upande mmoja ni kwa vile wazazi wake walichukua kila juhudi ya kumtafuta mtoto wao. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Hivi ndio hali ilivyokuwa wakati wazazi wa Mao Yin walipoweza kumkumbatia mtoto wao kwa mara ya kwanza tangu alipotekwa nyara. Miaka 32 iliyopita Mao Yin alikuwa na umri wa miaka 2 tu alipotekwa nyara kutoka katika jimbo la Shaanxi kaskazini mwa China. Kila mwaka maelfu ya watoto huwa hawajulikani waliko nchini China, lakini wazazi wa Mao Yin kamwe hawajakata tamaa ya kumpata mtoto wao. Mama yake alipania kweli kweli kumtafuta mwanawe. Katika juhudi yake hii ya kumtafuta mwanawe mwenyewe, ameweza kuzisaidia familia nyingine 29 kuwapata watoto wao waliotekwa. Halafu mapema mwaka huu polisi walipata fununu kuhusu bwana mmoja aliye kusini magharibi mwa China kwa kufikiriwa kuwa ni mtoto wa kupongwa katika miaka 80. Uchunguzi wao basi ukawafikisha kwa mtu anaitwa Bwana Gu, na kaweza kuthibitisha kuwa Bwana Gu ndiyo Mao Yin. Angalia jinsi walivyokutana, hisia za kipekee. Ah, furaha iliyoje! Lakini kwa wengi wetu nafikiri tunaona wazi kabisa jinsi walivyofanana. Suluma Kasim, BBC.